Audio Jungle.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema na ukuu wake.
Audio Jungle.
Leo ni siku nyingine tena ambayo ameturuhusu kuingia nyumbani mwake, na asubuhi ya leo tunataka tujifunze kwa ufupi somo lenye kichwa cha habari kinachosema Mungu anatafuta mtu jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anamtafuta mtu jangwani. Jangwani ni eneo ambalo ni kame na lina uchache wa mvua, na kwa sababu ya hayo maneno, jangwani ni mahali ambapo hata mimea, chakula hakipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo jangwani kwa ujumla ni sehemu yenye maisha ya shida na maisha ya dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo jangwani ndipo Mungu anatafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana mtu kuwa jangwani na akamsahau Mungu, akaangalia tu ya kuwa kwamba kweli Mungu tunayemwabudu yupo. Kwa sababu gani? Yupo jangwani. Na jangwa, yako majangwa aina nyingi. Kuna jangwa ambalo ni la mchanga tu, na kuna jangwa lingine ni la milima, na kuna jangwa lingine ni la changarawe, lakini yote bado ni majangwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna maisha mazuri pale. Pale pamejaa shida, pamejaa dhiki, na hapo ndipo watu wengi huwa wanamsahau. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura ya 7 mstari wa 16. Kutoka sura yake ya 7 mstari wa 16. Sura ya 7 mstari wa 16. Mtu kama amefika hapo na anisomee. Tunaweza tukaanzia mstari wa 15. Kama mtu amefika anisomee mstari wa 15 hadi wa 16.
Kutoka 7 mstari wa 15 nasema, mwendee Farao asubuhi, tazama, atoka kwenda majini, nawe simama karibu na ufuo wa mto ili upate kuonana naye. Na ile fimbo iliyogeuzwa kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako. 16. Nawe umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama, hujasikia hata sasa. 17.
Mungu libariki neno lako katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wana wa Israeli walikuwa wamekaa utumwani miaka mingi sana, na walikuwa wamekaa kwa Farao, ijapokuwa walikuwa wakikaa kule wakiteseka na kufanya kazi ngumu na mateso mengi kwa muda wote, kama historia tunavyojua. Bado Mungu anamwambia Farao, anamwambia Musa, amka asubuhi uende ukasimame kule njiani, utamuona Farao akitoka. Sasa wakati akitoka, umwambie kwamba awape watu wangu ruhusa.
Waende kunitumikia wapi? Jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anawaambia watatoka utumwani, lakini hawatoki utumwani kwamba warudi wakaonane na ndugu zao nyumbani, ama watoke utumwani Misri waende wakaonane na rafiki zao mtaani, bali watatoka utumwani na wataingia kwenye dhiki. Jangwani hakuna chakula, na ndiko huko Mungu anataka waende wakamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba umwambie kwamba hawa watu watatoka waende wakanitumikie, lakini watanitumikia eneo ambalo hakuna chai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jangwani nimwambia ni eneo lenye ukame, eneo lenye uchache wa mvua, eneo ambalo kupata maji ya kunywa ni shida, eneo ambalo kutembea ni shida, kwa sababu lina mchanga, ni refu, hakuna sehemu, hata kama utapigwa jua hakuna kivuli cha kujikinga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unatolewa kwa Farao, mahali ambapo kulikuwa na nyumba na kila kitu, ijapokuwa ni utumwani, bado Mungu anasema utanitumikia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi sana wakipita jangwani, changamoto nyingi za kimaisha, majaribu yamekuwa mengi, huwa wanasahau. Bwana Yesu asifiwe. Jangwa linaweza likawa hata pesa huna, jangwa linaweza likawa huna amani kwenye ndoa yako, jangwa linaweza kuwa kazi imeharibika, sasa uko jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka ajidhihirishe katika maisha ya dhiki, maisha yasiyoeleweka, ili aangalie kama na watu wanaoweza kusimama jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli baada ya kuipata taarifa hiyo wakafurahi, kwa sababu wameifanya kazi ya kuumia miaka mingi kwa Farao. Sasa wanasikia ya kuwa kwamba Mungu amesema ya kuwa kwamba mtatoka utumwani na mtaenda kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui mpango wa Mungu. Kwa nini Mungu anawatoa awapitishe jangwani kwanza, alafu ndio awaingize Kanaani? Hawakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuachiliwa wakaingia hapo jangwani, wakakuta maisha ya jangwani ni tofauti kabisa, mpaka wakakumbuka ya kuwa kwamba kwa nini usingetuacha Misri kule kwa Farao? Si tulikuwa tunakula, si tulikuwa tunashiba? Kwani Mungu wako ni wa namna gani hata ukatutoa mahala pale na unakuja kutuangamiza jangwani? Kwa sababu walikuta maisha ya hapa ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unaona mtu atangalau jangwa lako ni kidogo, jangwa unapitia lakini umekunywa chai. Una jangwa tu la changamoto za fedha lakini unalala vizuri. Hawa watu walilala nje wakatembea miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wakanung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusome Hesabu sura 21. Kitabu cha Hesabu sura ya 21, nafikiri kuanzia mstari wa 5. Hesabu 21.
Mstari wa 5, hiyo neno la Mungu linasema, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Ndio.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. 7.
Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana, utuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa,
Shia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli walipoingia jangwani wakasahau ya kuwa kwamba Mungu mwenyewe alituma taarifa akiufanya mpango wake wa kuweza kuwatengeneza na kuwatengenezea njia, hata wakujua kwamba watapita katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo wakaanza kumnung'unikia Musa. Kwanza walianza kumnung'unikia Mungu na huyo mtumishi wao Musa. Kwa nini umetuleta mahali hapa? Kwa nini umetuleta mahala ambapo hakuna chakula? Kwa nini umetuleta mahali pa ukame namna hii? Mungu akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumza na watu walio jangwani, sijui tunaelewana. Sizungumzi habari ya jangwa la mchanga na nini, nazungumza habari ya watu walio jangwani, ambao mioyo yao iko jangwani, ambao wana matatizo, changamoto ni nyingi, watu wamekuwa na shida, wako jangwani, mipango wanapanga ipangiki, familia hazina amani, pesa ya kutosha kutunza familia hakuna, watu wana mawazo, watu wana magonjwa ambayo hawajui ni nini cha kufanya. Wameombewa, wamejitolea, wamefanya kila kitu, lakini bado wako jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakanung'unika, wakanung'unika. Na manung'uniko huwa ni kitu ambacho hata wewe unaweza ukanung'unika. Unaweza ukanung'unika moyoni, unaweza ukanung'unika kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona sasa huyu Mungu ni kama amenisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakamnung'unikia Mungu, Mungu akakasirika. Baada ya Mungu kukasirika, akaanza kuwapiga kwa mapigo, akawatumia nini? Nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huo mstari wa 7 unasema hivi. Mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati yao, wakawauma watu wengi wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu amewahi kunung'unika hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wasitusumbue, sijui nini nini, manung'uniko, malalamiko Mungu hayataki katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapopita jangwani, kuna makusudi ya Mungu kukuweka katika hiyo jangwa ili uweze kustahimili kufanya kazi ya Mungu sawasawa na anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Waambie wataingia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulikuwa na maisha mazuri, una mshahara mzuri, mambo yako ni mazuri. Sasa Mungu anakuingiza jangwani ili akutengeneze kuwa mtumishi utakayestahimili, kama anavyosema ni heri ya mtu yule astahimilie nini?
majaribu.
Majaribu. Akisha kustahili ataipokea taji. Sasa hapo jangwani ndipo watu wengi wamekuwa wakipoteza baraka za Mungu, na hapo ndipo watu wengi huduma zimeharibika, maisha yameharibika, kwa sababu wamemfananisha Mungu kama mtoto wao. Wameanza kumnung'unikia Mungu watu. Nimetoa sana, hata wanasema mjaribuni, lakini bado sijaona. Yaani ninatoa lakini bado sioni mambo ya Mungu, hata huyu Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona hata nitaacha hii huduma Kwa sababu ya moja, mbili, tatu, naona haya mambo ni magumu, Mungu anachukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna mtumishi yeyote atakayekuwa mtumishi imara bila kupitia vita, bila kupitia changamoto, bila kupitia shida, wala kupitia mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo unavyovipitia ni maandalizi tu ya Mungu kukutengenezea ushuhuda. Mungu ana mpango wa kukufanya uwe chombo chake kizuri sana.
Amina.
Kwa hiyo jangwa lisikutishe. Ni kweli lina ukame, ni kweli halina maji, ni kweli kuna uchache, maana hata wanyama ni wachache. Hata huwezi kupata hata uyoga, hata huwezi kupata hata kitu. Kama unaweza ukatembea kilomita 20 haujakutana na mmea, utakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ni mchana, miguu yenyewe haiwezi kutembea vizuri. Kwa hiyo jangwani kunahitaji uvumilivu, jangwani kunahitaji subira, jangwani ndipo hapo Mungu alijidhihirisha wakati Hajiri ametoroka kwa Ibrahimu, ameenda mpaka akaamua ya kuwa kwamba katika jangwa hili huyu Ismaili nitamuua huyu mtoto na nitaondoka. Hapo hapo jangwani ndipo Mungu alijidhihirisha, Hajiri akaona kisima cha maji mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema unaweza ukatoa maji jangwani, hapo jangwani ndipo Mungu aliwalisha wana wa Israeli walipokuwa na njaa kali, alishusha chakula kinaitwa mana kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakala wakashiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo lilonalo asubuhi ya leo nataka nikwambie kwa kwamba Mungu ana mpango mwema. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Hii dunia ni ya Mungu na makusudi ya kuweka duniani yeye ndio anayajua na atayatimiza lazima, ikiwa utasimama tu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha mwisho, Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka kama wa 7 hivi. Mtu anaweza akanisomea tu hapo.
Inasema, kisha Yesu alipopandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. 2. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe Mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywani cha Mungu. 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. 6. Akamwambia, ukiwa ndiwe Bwana Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 7. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ya 8.
8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Muonyeshe.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kisha Yesu alipandishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipandishwa na nani nyikani? Nyikani ndio jangwani, hapo hapo. Ni sehemu hiyo yenye ukame na yenye dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipandishwa nyikani na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaingizwa nyikani na nani?
Bwana asifiwe.
Amina.
Roho akamchukua Yesu makusudi, akampeleka wapi?
Nyikani.
Nyikani. Hata wewe ni Mungu amekupeleka nyikani ili ujaribiwe.
Amina.
Anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona nini? Njaa. Hebu sema njaa. Sema tena njaa.
Njaa.
Simeijua njaa inavyoleta shida. Hiyo njaa wanaijua hata wanafunzi. Mwanafunzi akiwa shuleni, hata kama kitumbua kimetemewa mate, njaa atakula. Bwana Yesu asifiwe. Ah, mate kitu gani? Mnaijua wanafunzi, mnajua vizuri hayo mambo. Njaa. Njaa inajaribu watu wengi sana. Mtu ukiwa nyikani, angalia hiyo njaa. Njaa ndio inasababisha watu wanaiba ofisini. Njaa. Unashangaa kulikuwa na sherehe, vimebaki vitunguu, njaa, umeiba vitunguu. Bwana Yesu asifiwe. Njaa, watu wanaiba kwenye sherehe, wanapitisha chapati huku nyuma ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amuibaki hapo, kwani amuumu ambao waga mnapitia chapati zikibaki? Ukeni huwa amrudi na mandazi kwenye mabegi. Njaa. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye njaa, hapo shetani akaingia na yeye, kwa sababu ni nyikani, akaanza kumwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, si ubadili tu haya mawe yawe mikate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza hata wewe kukutana na hicho kishawishi. Umekaa na njaa nyumbani vizuri na pamekaa vizuri kabisa, na umekuja kunisalimia, unaona kama 200 kako hapo chini, alafu sauti inakwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu kaaje. Na mimi sikaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, kako hapo tu, na mimi sina habari, kamedondoka. Shetani anaanza kukuingizia mawazo ya kutenda dhambi jangwani. Ukiwa kwenye shida, mwisho unaanza kukavuta na mguu pole pole, alafu unatulia, alafu unaendelea na stories. Yeah. Nikijipinda tu kidogo, hiyo sio dhambi, hujafarakana na Mungu. Kwa hiyo shetani akamjaribu Yesu katika mambo mawili. Jambo la kwanza alivyoona yuko nyikani, hakuna maji, amefunga, hana chakula, ngoja nimjaribu hapa kwenye njaa. Akasema imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu. Akasema okay, kumbe ni hivyo, twende. Akampandisha juu ya mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, na akamwambia hivi vyote nimepewa kukupa ikiwa utanisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa nyikani, ukiwa nyikani ni rahisi sana kuangamia. Sijui tunaelewa? Ukionyeshwa miliki zote, hata sisi huwa tunaonyeshwa miliki zote. Mtu uko kwenye shida na unaonyeshwa njia ya kufanya. Kwa hiyo si ajabu sana ukakuta hata Wakristo wanalima tumbaku, si ndio? Si miliki za ulimwengu, wanasema hiyo ni zao la biashara. Zao la biashara. Serikali wenyewe kwenye sigara wameandika uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Wewe hiyo biashara gani unafanya? Bwana Yesu asifiwe. Juzi juzi nilikuwa nagombana na kijana wangu, kuna biashara tunafanya pale, tulifungua kaduka kidogo kwa ajili ya kuuza vinywaji na nini. Sasa kila wakija watu wanauliza kuna sigara? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Kauliza mama yake, vipi mama, tuanze kuuza sigara? Mama yake akauliza mchungaji, mchungaji, eti tunaweza tukauza sigara? Mchungaji akasema ulizeni baba yenu. Wakaniuliza mimi, eti baba, tunaweza kuuza sigara? Nikamwambia kwanza hilo wazo limetoka wapi? Ah, unajua sisi hatuvuti. Watu wanakuja sana wanaulizia sigara. Kwa hiyo nikamwambia hivi, kama ni hivyo wekeni na pombe. Yes, ni pesa tu tunataka, wekeni na pombe, watu wao wanakuja kunywa. Kwa sababu viko vitu ambavyo shetani huwa anawaonyesha watu miliki za ulimwengu kama mambo ya kawaida kawaida, na ukiwa jangwani unajikuta umeingia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kumekuwa na shida, watu akaunti zao za Facebook zinaakiwa sana, kwa sababu wanakuwa jangwani, eti wanadanganywa, finya hapa upokee sijui nini nini. Wewe hizo hela wanatoa wapi wao? Wewe unafikiri wanakuwa wamekuona wewe? Mtu anafinya akaunti yake inaondoka. Mnakuja kushangaa mtumishi wa Mungu anaposti vitu gani, kumbe ile akaunti wameshaihaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wakiwa jangwani hawana utulivu, watu wakiwa jangwani ni kunung'unika, watu wakiwa jangwani hawawezi kuomba, kazi yao ni kwenda mbele za Mungu na kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu amekuacha nini? Mungu amekuacha nini unaishi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuacha unaweza ukaamka? Wachawi, majini kila siku yanazunguka kwa watumishi wa Mungu na watu waliookoka. Lengo ni moja, kuharibu uchumi ama mtu afe ama aharibikiwe. Lakini Mungu anasema yeye huweka vituo kwa malaika zake, huwa wanawazunguka wale wanaofanyaje? Wanaomcha Mungu. Ndio salama ya mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hajakuacha. Kama unapitia changamoto, kama uko katika hali yoyote ile ya jangwa, uko katika ukame wa namna yoyote ile, bado Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sitaendelea kwa sababu ya muda, sijatumia muda mwingi sana, lakini kwa sababu tu tunachelewa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na hatujachelewa sana, lakini labda kuna mtu ana swali mpaka hapo, sioni nikiendelea zaidi. Kuna mtu ana swali kuhusiana na jangwa, ama kuna mtu anapita jangwani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nani yuko jangwani? Mkono juu, yule ambaye unapita jangwani. Sasa mbona mnanyosha mnarudisha? Bwana asifiwe. Kuna mtu yuko jangwani? Acha tumshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu Bwana umelituma neno hili kwa makusudi. Unajua ya kuwa kwamba katikati yetu wapo watu wanaopita jangwani. Imekuwa ni shida, wamekuwa na vilio vya muda mwingi. Na leo Bwana umesema nasi ya kuwa kwamba hapo jangwani ndipo Bwana ulipo na mpango mwema na sisi. Tunakuomba Bwana utusaidie, kwa sababu umelituma neno hili siku ya leo ili likatutoe katika maangamizi. Baba, ninakushukuru kwa sababu utatenda, ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Kiongozi wa ibada, karibu.